Matika na Young Africans amepoteza ugenini kwa goli 1-0. Kwanza nataka kufahamu kama shabiki wa Young Africans umepokeaje matokeo haya?
Kwenye mapokeo huwa kwenye kufungwa hamna mapokeo mazuri. Kufungwa siku zote mapokeo huwa ni yasiyofurahisha. Kweli hatujafurahishwa, na kwa kuwa tulikuwa tumezoea kushinda lazima tuumie, lakini tumefungwa goli moja. Goli moja sio linalopelekea kututoa. Watakuja hapa tutajua tunafunga ngapi.
Matumaini bado yapo?
Makubwa sana. Makubwa mno. Wamefunga goli moja, watakuja hapa.
Mara baada ya sana ile ya Mbeya kule Sokoine mlipiga kelele sana kuhusiana na kocha. Safari hii vipi?
Unajua kwenye kelele kuna aina mbili za kelele. Kuna kelele za watu wanaojua mpira na kuna kelele za mashabiki. Kuna kelele za wanaojua mpira na kuna kelele za mashabiki. Mashabiki wana kelele zao. Mashabiki wao huwa wanataka siku zote kila kitu kiwe positive, yani kiwe chanya. Kikitokea hasi kidogo anatafuta mchawi, kelele zinatokea. Kwa hiyo kwenye kelele za mashabiki, kwa wanaoongoza mpira hasa viongozi wetu wanaongoza kiprofessional, wanatakiwa wasisikilize sana mashabiki. Waangalie tu mambo gani kiufundi tumekwama, wayafanyie kazi tupate ushindi kwenye mechi zetu. Yes.
Naona kelele nyingi pia anaelekezewa Mohamed Doumbia, AI machine.
Unajua kwenye mpira tunarudi hapo kwa mashabiki sasa. Kwenye mpira kuna replacement. Replacement ya Doumbia ni Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji bora sana, mchezaji ambaye ana impact, mchezaji ambaye hata kwa mfano leo kwenye mechi ya leo angekuwa Aziz Ki yupo, nafikiri kingetokea nini? Ingekuwa balaa kubwa. Kwa hiyo replacement inapokuwa haijafikia kwa kiwango cha mtu aliyeondoka, aidha kumpa muda mchezaji au apate training nzuri na timu kwa muda mrefu, ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo lazima watu wapige kelele, kwa sababu Aziz Ki aliyetoka kwenye namba ile sio mtu mzuri, ni balaa.
Ni balaa. Wewe kwa upande wako nadhani shida ilikuwa wapi leo kwa Young Africans kushindwa kupata matokeo?
Shida ya Yanga, tuna misimu kama 4 au 5 tunafanya vizuri. Kuna kuflopi, wachezaji fatiki zile wanachoka na nini. Hili nalo linatakiwa lionekane, na wachezaji huwezi kubadilisha first 11 yote kabisa wachezaji wote kwa wakati mmoja. Kimpira hilo hakuna. Kwa hiyo wachezaji ambao wameingizwa sasa hivi au kina Ekua, kina Doumbia, kina nani, ndio waendelee kupata training, wapate muunganiko. Kwa mfano unaona kama leo Ekua alikuwa kuna kipindi alikimbia na mpira mpaka mbele, lakini watu hawajui sasa. Yaani ndio hiyo timu kujuana, kupata muunganiko. Anakimbia kule na mpira, mtokana nyinyi mtoke, ili akienda kule ajue anauweka wapi. Kwa mfano unakumbuka juzi hapa Simba tuliwafunga goli la pili la Mzize lile mechi ya mwisho. Unakumbuka nafikiri. Mechi ya mwisho achukua mpira Pacome alitembea nao. Angalia auta aliyopiga. Hamna mtu aliyezania kama Mzize ataukuta pale mpira. Lakini wanajuana kwamba mimi nikichukua mpira nikiweka pale, hapa kuna mtu lazima atakuja ku. Kwa kuna vitu kama muunganiko tu, na muunganiko kwenye timu upatikane siku moja. Huyu kocha na mechi ngapi? 9 nadhani ndio tumefungwa mechi moja tu. Na ndio goli tumeruhusu. Kwa hiyo ni sawa, lakini ndio tumeruhusu.
Na ugenini hiyo.